يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَتَّخِذُوا الْيَهُودَ وَالنَّصَارَىٰ أَوْلِيَاءَ ۘ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ ۚ وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ ۗ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ.
Enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa ni marafiki. Wao ni marafiki wao kwa wao. Na miongoni mwenu mwenye kufanya urafiki nao, basi huyo ni katika wao. Hakika Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wenye kudhulumu.
فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ يُسَارِعُونَ فِيهِمْ يَقُولُونَ نَخْشَىٰ أَن تُصِيبَنَا دَائِرَةٌ ۚ فَعَسَى اللَّهُ أَن يَأْتِيَ بِالْفَتْحِ أَوْ أَمْرٍ مِّنْ عِندِهِ فَيُصْبِحُوا عَلَىٰ مَا أَسَرُّوا فِي أَنفُسِهِمْ نَادِمِينَ.
Utawaona wale wenye maradhi nyoyoni mwao wanakimbilia kwao wakisema, tuna hofu yasitusibu mabadiliko. Huenda Mwenyezi Mungu akaleta ushindi au jambo jingine litokalo kwake, wakawa wenye kujuta kwa walioyaficha katika nafsi zao.
وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا أَهَٰؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ إِنَّهُمْ لَمَعَكُمْ ۚ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فَأَصْبَحُوا خَاسِرِينَ.
Na walioamini watasema, hivyo hawa ndio wale walioapa ukomo wa viapo vyao kuwa wao wa pamoja nanyi, vitendo vyao vitapotea bure, na wataamkia kuwa wenye kuhasirika.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا مَن يَرْتَدَّ مِنكُمْ عَن دِينِهِ فَسَوْفَ يَأْتِي اللَّهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ أَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ أَعِزَّةٍ عَلَى الْكَافِرِينَ يُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ ۚ ذَٰلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ ۚ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ.
Enyi mlioamini, atakayeiacha miongoni mwenu dini yake, basi Mwenyezi Mungu atakuja leta watu anaowapenda nao wanampenda, wanyenyekevu kwa waumini na wenye nguvu juu ya makafiri. Wanapigania jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, wala hawaogopi lawama ya anailaumu. Hiyo ndiyo fadhila Mwenyezi Mungu. Humpa amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu na mwenye kujua.
إِنَّمَا وَلِيُّكُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ رَاكِعُونَ.
Hakika rafiki yenu mlinzi ni Mwenyezi Mungu na mtume wake na walioamini, ambao hushika sala na hutoa zaka, nao wananyenyekea.
وَمَن يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ.
Na atakayefanya urafiki na Mwenyezi Mungu na mtume wake na walioamini, basi hakika kundi la Mwenyezi Mungu ndilo lenye kushinda.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Enyi mlioamini, si halali kwenu kuwachukua Mayahudi na Wakristo mkawafanya ndiyo marafiki zenu. Wao hao ni sawa sawa katika kukufanyieni uadui. Na mwenye kufanya urafiki nao, basi ni kundi moja nao. Na hakika Mwenyezi Mungu hawaongoi wanaojidhulumu nafsi zao kwa kufanya urafiki na makafiri.
Ilivyokuwa kuwafanya hao marafiki hawafanyi ila waliodhulumu, basi utaona kuwa wanaowafanya makafiri ndio rafiki zao, wana maradhi katika nyoyo zao, maradhi ya udhoofu na unafiki. Wao husema, tunaogopa usije ukatupata msiba kwa kugeuka mambo na wao wasitusaidie. Asa, huenda Mwenyezi Mungu akamletea mtume wake kufunguka mambo na Waislamu wakawashinda maadui zao, au kadhihiri unafiki wa hao wanafiki wakaamkia majuto, wakijuta kwa zile kufuru na shaka shaka walizokuwa wakizificha katika nafsi zao. Na hapo tena waumini wa kweli watasema kuwastajabia wanafiki, ndio hawa waliokula yamini kwa viapo vya kupita kiasi kwa jina la Mwenyezi Mungu, ya kwamba wao ni wenzenu katika dini, wenye kuamini kama nyinyi. Wamesema uongo na vitendo vyao vimefisidika, wakawa wamekosa imani na nusura kutokana na waumini. Enyi mlioamini, mwenye kurejea ukafirini katika nyinyi baada ya kuamini, hamdhuru kitu Mwenyezi Mungu. Yeye ametukuka na hayo. Badala yao ataleta kaumu iliyo bora kuliko hao, na wao hao Mwenyezi Mungu atawapenda na atawafikisha kwenye uongofu na utiifu. Na wao watampenda Mwenyezi Mungu, kwa hivyo watamtii. Nao watakuwa na unyenyekevu na huruma kwa ndugu zao waumini, na watakuwa wakali na wenye nguvu mbele ya maadui zao makafiri. Watapigana jihadi kwa njia ya Mwenyezi Mungu, wala hawaogopi lawama yoyote ya mwenye kulaumu. Hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, humpa mtakaye anayemwafikia kheri, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa fadhila kwa anayestahiki. Enyi waumini, urafiki wenu nyinyi uwe na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na nyinyi kwa nyinyi katika wanaoshika sala na wanaotoa zaka, nao wananyenyekea. Na mwenye kufanya urafiki na Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini, na wakawa hao ndio wa kuwategemea kwa msaada na nusura, basi huyo atakuwa katika hizbu, yani kundi ya Mwenyezi Mungu. Na hizbu ya Mwenyezi Mungu ndiyo yenye kushinda na kufuzu.